Unakuta halmashauri, wizara za serikali, taasisi za serikali zinapopanga mipango yake ya maendeleo ya kiuchumi, ya kuweka miundombinu na kadhalika, hawazingatii na hawaanishi na mipango ya matumizi ya ardhi. Kwa hiyo mipango ya ardhi inakuja baada ya hivyo vitu vingine kufanyika, na mahali pengine haiji kabisa. Hilo ni tatizo moja kubwa sana. Tatizo la pili ni wananchi wengi hawaelewi manufaa makubwa ambayo mipango ya matumizi ya ardhi inampa yeye binafsi na jumuiya kwa jumla. Kwa mfano, unapopanga ardhi yako inapata thamani kubwa sana. Unakuwa kwamba imeongezeka thamani kwa kupanga tu, hujaweka services kama barabara, hujaweka infrastructure, hujaweka maji. Umechora tu ukasema sehemu zitakuwa za maji, zitakuwa za barabara, utakuja kuweka nani za pipe za ku supply gas kwenye residential na nini, hii sehemu zitakuwa kwa ajili ya huduma za jamii. Unapofanya hivyo tu, hiyo hatua inatosha kuipa thamani ya ardhi kubwa sana. Na ndio sababu watu wengi wanalalamika, serikali inapochukua ardhi ama halmashauri inapochukua ardhi mahali, wanalipa pa eka labda shilingi milioni 5, 10 kwa eka. Baada ya kutayarisha mpango tu, hawajaweka service yote, wanauza kiwanja kimoja shilingi milioni 6, 7. Watu walalamika, wametuibia, tulipe haki sawa. Sio kweli. Ile ni vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti. Huyu anauza ardhi iliyopangwa na wewe ulikuwa unauza viwanja ambavyo vimekaa holela. Kwa hiyo bei zake ni tofauti kabisa. Tatizo la mwendokasi la Jangwani halina suluhisho bila kulihamisha ama kuredesign upya ile sehemu, kwa sababu liko chini ya level ya nini, ya ground ya barabara kule. Ndio makosa makubwa tuliyofanya, tukifikiria kwamba ile return za mvua zitakuwa tumeweza kuzimudu, lakini zinapotokea mvua ambazo zinatokea labda baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, miaka 50, ambayo climate change na relate na change of climate kwa muda mrefu, kunakuwa na tatizo ambalo hatukuliangalia kwa upana zaidi. Kwa hiyo pale huwezi kujaza, maana ukijaza zile nyumba zitakuwa ndani ya udongo. Kwa hiyo lazima tu redesign ama tuhamishe ile tatizo pale. Hatuna choice pale. Ile barabara inayotoka pale Magomeni haiwezi, maji yanapita pale bila kuinyanyua mpaka fire kule. Sio rahisi kudhibiti yale maji pale, kwa sababu maji hatuna uwezo wa kuyadhibiti pale pale yalipo. Lazima inyanyuke juu zaidi, na kunyanyua juu zaidi na maana ile station iliyoko pale itakuwa wapi? Itakuwa chini. Kwa hiyo you cannot do much unless you redesign and relocate or relocate that station.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina warranty. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.